Hey guys, mkoaje, mmeshindaje? Hey, hope you guys are doing well. Hey, thank you so much for your love and your support, guys. I really appreciate your support. My returning subscriber, thank you so much. And new subscriber, thank you so much and welcome to the house. I really appreciate you all. So guys, bila kupoteza muda, sitaki tupoteze muda leo. Nataka tuende direct kwa point. So guys, kuna hii interview OGA OBINNA amefanyiwa hapa juzi. Ni jana ndo nimetoka saizi kuwatch hiyo interview. So some people wamekuwa wakimtukana, some people wamekuwa wakimwambia mambo mingi sana, mara milaya, mara sijui nini nini, mambo tu mingi sana. Unajua tu venye watu wanaongeanga sana sana kwa hii mtandao. Mtu anaweza amka asubuhi akuje kwa page yako akutukane. Akutukane tu na hata hujafanya kitu, hata maybe hujaongea kitu mbaya, akuje tu akutukane. I think some people wanakuanga na stress maybe. So wanakuja kutolea hapo kwa channel ya mtu ama kwa page ya mtu, sijui. But watu wanafaa waache umbea, kitu ya kwanza. Wambea pia wapunguze umbea juu wambea wanaongea sana mpaka wana exaggerate vitu. Tunaongelea kuhusu hiyo weekly show. Ameongelea sana kuhusu weekly show na akasema you guys, most of content creators ameongelea sana, amesema waache kuandika title za uongo na mwache kuandika kuweka nini za nani, picha za uongo uongo za kudanganya. Umeelewa? Tena akasema, alafu guys niliwaambia kitambo, ukiona mtu anafanya kitu lazima kuna reason yeye kufanya hiyo kitu, si bure. Hata mimi ukiona nimeshoot hii video, niko na reason ya kushoot hii video. Nimeshoot hii video ndio niwaeleze wale wenye waelewi wengine wao. So pia yeye ukiona ameongea pia kuna reason ya amefanya nini akaongea hiyo story. So guys, you should stop bashing Obinna, you should stop kumtukana tukana mara sijui nini, mwache kumtukana, imagine si poa. Matusi saa ingine saidiangi kitu, saa ingine poa mnakaa chini mnaongea mna sort out. So kuna hii story ya weekly show ameongelea, kwanza ndio ameongelea sana. Unajua some people walikuwa oh, mara Obinna apendi demwafacebook, amedelete video zote, sijui da da da, amefanya sijui nini. Guys, niliwaambia ukiona kitu inafanyika lazima inakuwa na reason yake. Sasa OGA OBINNA ameenda mbele akasema kitu ilifanya akadelete video zote za weekly show ni people walikuwa wanasema, alipe demwafacebook, mara wanakuja kwa comment section wanaandika ati hufai kutumia picha nini video za demwafacebook, walikuwa wanazikatanga pieces pieces, mjui mlikuwa mnaonanga alikuwa anakata pieces pieces, wanakata pieces pieces, au ma editors wake wanazitengeneza vizuri, inakuwa kama video, wanakuja wana upload tena hivyo hivyo hivyo. So watu wakaanza mtu akienda commentation, hata mimi by that time nimeiona ati unafaa ulipe demwafacebook, hufai kutumia video zake bila kunini, bila sijui nini. So OGA OBINNA amesema kitu ilifanya reason kabisa inafanya akadelete videos, kila akadelete video zote ni sababu ya watu walikuwa wanasema alipe demwafacebook, mara anatumia video zake, mara demwafacebook ampeleke polisi, aende ashtaki Obinna, vitu kama hizo ndo zifanya akafanya nini, akadelete. Na tena kitu kingine kafanya akadelete, main reason kimefanya akadelete tena ni watu wanaongea sana, na pia kitu kingine kafanya alikuwa anataka kuanza new chapter, unaelewa, sababu ndio ilifanya akadelete video hiyo, ndio ilifanya yani akakuwa akasema sasa nataka nianze show nyingine na hizi video haziwezi kaa hapa sababu nataka kuanza show nyingine mpya, acha nizifanye nini, nizidelete so that nikianza show nyingine kusikuwe na hiyo mchanganyiko ya vitu, mnaelewa. Sasa hiyo ndio reason ilifanya akadelete video. For those who don't understand, mwache kumtukana, mwache kumwongelea vibaya, mwache huyu pia ni mtoto wa mtu kama wengine, msimtukane. Pia wewe unataka kutukanwa, unataka kuja kuongeleshwa vibaya. But mimi kitu hata imenishangaza, OGA OBINNA alisema fans wafai kucontrol mtu, fans hawezi mcontrol yeye juu amezoea kutukanwa. So hata mimi nimeshangaa sana kuona ati alidelete video sababu ya fans. Ndio nilikuwa nasema hivyo, wanaambia demwafacebook ampeleke polisi. So sijui guys unaonaje? Sijui kama alifanya vizuri kudelete, sijui unaona aje wewe. Amesema that's the reason. Main reason ya kudelete videos ni fans. So sijui guys unasema aje hapo kwa comment section. Niandikie hapo kwa comment section, what do you think? Unaona hiyo kitu amesema ni vizuri, alidelete ni vizuri, juu amesema anaanzisha chapter nyingine mpya. Yo, so ndio hivyo guys, so stick around, subscribe to the channel if you haven't. Thank you so much for your love and your support. I really appreciate you all. Share me out if you.